Mtazamaji, hichi ndicho kinachoendelea hapa kwenye hili kanisa la Wasabato. Na hapa kuna baadhi ya viongozi nao ndo wanashirikiana kufanya hili tukio. Wananchi wananyanyasika, kuna maaskari wameshika mitutu ya bunduki, wananchi wanahofu, hawajui nini hatima yao, serikali iko wapi? Kama unavyojua rais wetu ni msikivu na anaweza kufanya hili tatizo likamalizika. Viongozi husika, naomba muweze kufika katika hili tukio.
Sisi tunashika na mitutu. Wenyewe tumeishika mitutu. Na kufungulia SMG nini hicho kigobole cha kumpiga kunguni. Si upige. Nani anashindwa kufa? Eh? Nini mnatufanyia? Nyumbani kwenu hamna wazazi nyinyi? Tumekuja hapa tumeongea mtuelewe. Eti sio tuna bunduki, nani hajatumia bunduki? Nikikuonyesha hapa cheti changu utakimbia wewe. Kwa bunduki gani hiyo bwana? Achana na sisi.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.
Kaja kiongozi wao mkubwa. Kwa hiyo yule baba alikuja kufanya uongo hapa. Tunafukia. Acheni ujinga huo. Nyinyi tumepewa bunduki tunatia.
Sasa mnapiga watu.
Nani anaogopa risasi?
Kwanza hiyo nchi gani inaruhusu kunani kuwapiga watu?
Kwenye haki mtu aogopi risasi. Kwenye haki mtu aogopi risasi.
Wananchi. Kuwatishia watu wananchi.
Nyinyi hamna hata wazazi majumbani kwenu, hamuoni aibu?
Kanisa la Mungu mnaleta risasi kuwatishia wananchi.
Ili kanisa tumetafuta watu wasali, mnatufanyiaje?
Nchi gani hiyo? Hapa sio nchi ya Tanzania.
Acheni ufala huo. Acheni ufarao. Mnatunga lesoni, mnatungia wenzenu, nyinyi mnashindwa kusoma. Alafu wengi wa Sabato anajenga. Wote si mmeongolewa juzi nyinyi pia. Mnaongolewa kuja kufanya sasa kama unajua kwa nini
Kwani hatuwezi kufukia hapa? Hatuwezi kufukia. Wewe hujui.
Uroho wa pesa unakusumbua. Acha ufarisayo wewe.
Mbona kwa tapeli tapeli?
Alafu lesoni mnasoma.
Ili wewe ulijue.
Lesoni mnasoma.
Sasa wewe ulijui.
Lesoni mnatengenezea wenzenu.
Hapa ulijui Frank ulijui.
Anatujua, usitumie na
Mnatumia, mnasoma, mnatengenezea wenzenu.
Wewe toka tunasali wote Magomeni. Wewe hili swala ulijui hili.
Alafu mnahubiri, mnamuongoa nani?
Sasa kama unajua kwa unasema eti fukieni sasa. Mbona unaambia fukieni sasa? Kwani hauwezi kufukia hapa?
Nyie mafarao tu. Lesoni nasema.
Hawezi kufukia.
Kwa nini lesoni mnamtungia nani?
Sasa mnakuwa na mambo mbona ni ya kitapeli tapeli?
Mbona mnashinda kujihubiri wenyewe?
Hapa sisi nasikia wamewakataza msichimbe, mnaendelea.
Achukue hata picha, achukue ndio vizuri.
Wachukue na wenye risasi kule wanajiandaa wapige nao. Waache hata wafanye nini?
Wewe nyumbani kwako una wazazi. Baba yako na mama yako angefanywa hivyo ungekubali? Achukue picha. Mwenye risasi.
Kunyanyasa jamani, jamani.
Tunakutia. Wewe nani? Wewe mama yako akifanyia hivyo utakubali? Wao kuzaliwa kwenu. Kuzaliwa kwenu. Nichimbe sasa. Nichimbe.